Inawezekana Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hizi zinazosemekana kwamba kuna fedha baka, inawezekana hamna kitu, kwa sababu zinaweza kama ni baka, hata mafundi inawezekana hawajalipwa fedha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri kwa sababu mwenge ni nembo ambayo inamwakilisha Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na kwa sababu kuna yule mwakilishi wake ambaye yuko hapa ambaye anamwakilisha rais ambaye ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya, achukue hatua ili wale waliodanganya waweze kuchukuliwa hatua na watoe maelezo kwa kina kwa kikao hiki kwamba ni nini kinaendelea.
Kuna shughuli ambazo pia maagizo ya juu yalianzisha kwa maana ya uchunguzi. Sisi tutawapa ushirikiano wa kutosha endapo itabainika kuna shida, na hizi shida ambazo wamezizalisha pia sisi hawatatufaa katika utumishi wa umma wa kututumikia kama Wanaileje, maana watakuwa wanatukwamisha badala ya kutupeleka mbele.
Mheshimiwa Diwani, nimezungumza kuhusiana na taarifa ambazo zilitoka kwenye kipindi kile cha kukimbiza mwenge, ambazo zilitolewa kwa wakimbiza mwenge kwamba zile milioni 500 zinakamilisha majengo yote pale hospitali, na wakaahidi kabisa kwamba ifikapo tarehe 5 mwezi wa 10 majengo yatakamilika na yataanza kutumika. Sasa mimi nashangaa ni kwa nini tunaamua kudanganya. Unajua, ukiwa sahihi unaeleza ukweli. Labda changamoto iko hapa, tutashindwa kukamilisha jengo kwa sababu ya hiki na hiki. Unaposema fedha zipo na vifaa vipo na tutakamilisha mradi kwa muda mwafaka, lakini toka tarehe ile nadhani jengo hakuna kilichoendelezwa, ni pale pale lipo. Na leo napata taarifa kwamba majengo hayawezi kukamilika. Hapa yuko nani mwakilishi wa mkuu wa wilaya, lakini pia mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa rais katika wilaya hii upande wa serikali, lakini wapo viongozi wa chama ambao ni wawakilishi wa rais kwa upande wa chama. Tunapokuwa tunadanganya kiasi hicho, tunakuwa tunamdanganya nani? Mimi niombe tu kwamba, lakini katika maelezo yako mwenyekiti wa halmashauri sikukuelewa vizuri, ukasema katika maneno yako summarize ulisemaje? Ukasema tutakapofanya nini watumishi hao watakuwa watufai. Ni lini sasa watakuwa watufai? Kwa sababu leo ndio tungekuwa tunapata taarifa kwamba majengo yamekamilika na sasa yanatumika. Leo ni tarehe ngapi? Mwezi wa 11. Sasa niseme tu kwamba kwa kweli jambo hili litiliwe mkazo, isije ikaonekana kwamba tulidanganya. Maana sasa hivi wote tulidanganya, lakini wapo ambao walidanganya, na tukikaa kimya, mwenyekiti wa halmashauri kipindi hiki, tutakuwa kwa kweli wote tumedanganya. Mwenyekiti wa chama amedanganya, mwenyekiti wa halmashauri amedanganya, DC amedanganya, mkurugenzi amedanganya, lakini baraza la madiwani limedanganya. Na mimi sitaki tufike huko. Na kama kuna mtu aliandaa taarifa hizo za uongo ajulikane wazi, ili pengine baraza hili liweze kuwa na maamuzi juu yake. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya yetu, lakini wananchi wetu wanatakiwa wapate majengo sahihi, lakini waanze kuyatumia. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, niseme tu kwamba katika hili mimi nikuombe usimamie kidete, ulisimamie hili, na kama miradi haiwezi kukamilika ionekane kwamba ni sababu gani, na pia kama alidanganya kwa kutaka kutunusuru sisi, tujue alidanganya kule ili atunusuru sisi. Wote tujue sababu ni kwa nini tulidanganya.